Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati ya usalama ambao tuko nao tumekuja pamoja, mkurugenzi wetu au meneja wa TANROADS wakala wa barabara katika mkoa wa Dar es Salaam, na kaimu meneja wa barabara katika taasisi yetu ya TARURA, na wajumbe wa kamati ya usalama. Awali ya yote ndugu zangu, kabla sisema chochote, naomba niwatambulishe watu ambao nimekuja nao hapa kuonesha kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan iko pamoja na ninyi. Poleni sana kwa msiba, poleni sana. Poleni sana. Sisi kama serikali tunafahamu kabisa kwamba hakuna mbadala wa maisha ya binadamu. Yaani ya maisha ya binadamu hakuna mbadala wa uhai. Kwa lazima mambo ambayo yanasababisha kuondoa uhai ambayo yako ndani ya uwezo wetu lazima tuyafanyie kazi. Na kazi hii imeanza toka jana. Vijana wa RPC wetu Kamanda Mtatiro na Kamanda Mulilo wa kanda maalum ya Dar es Salaam waliendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba usalama unakuwa barabarani kama jinsi ambavyo wanafanya kama kawaida. Sasa kuonesha kwamba serikali hii ni ya kwenu. Leo hii sisi wote ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo kwa kawaida sio siku ya kazi, lakini sisi tunaendelea kufanya kazi kama kawaida kutokana na mahitaji ya wananchi wetu wilaya ya Kinondoni. Naomba nimtambulishe kwenu kamanda wetu wa mkoa wa kijeshi la polisi wilaya ya Kinondoni, awasalimie tu hapa Kamanda Mtatiro. Karibu Kamanda Mtatiro.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanawazo wote, poleni na msiba wa jana. Nichukue nafasi hii kujitambulisha kwa majina, naitwa Mtatiro Kitinkwi, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa Kinondoni. Katika jambo lililotokea, kuna kikao ambacho kimefanyika, mheshimiwa amezungumza na sisi wote ambao ni wadau wa mambo ya ulinzi na usalama. Basi mimi nitasimamia na nitahakikisha kwamba sheria zinasimamiwa ipasavyo na Wazo itaendelea kuwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza na poleni na msiba. Asante.
Watu wangu wa Wazo, naomba kwanza tukubaliane jambo moja. Ndugu zangu, tukubaliane jambo moja ambalo ni la msingi sana. Ndugu zangu wa Wazo, hakuna mbadala wa uhai. Lazima tukubaliane hiyo. Hakuna mbadala wa uhai. Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema kwamba yeye amezoea kifo au yeye ni mtaalamu wa msiba. Hakuna. Ndugu zangu, misiba haina uzoefu. Utafiwa leo utaumia, utafia kesho, ukifia kesho unaumia vile vile. Jamani, uchungu wa mwana anaujua mzazi. Lazima tukubaliane hiyo. Tumejumuika hapa wote sisi kama viongozi, ni Jumamosi, lakini kutokana na jambo lenyewe lilivyo gumu la kusikitisha, hatuwezi tukalala, hatuwezi tukakaa. Nikiwaambia hapa RPC Mtatiro hapa hajalala, muda wote anasimamia usalama barabarani. Tumeamka asubuhi, mimi hapa nimekuja mimi toka saa 1:30 niko hapa. Nimewahi, nimeanzia kule juu nikasema nawasubiria mje, kutokana na jambo lilivyo gumu, lilivyo la huzuni la kupoteza uhai wa ndugu yetu Sara. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa serikali wa wilaya. Tunawapa pole sana, poleni mno. Poleni sana ndugu zangu. Nimekuja na wataalamu wote, niko na RPC hapa, ndio kamanda wetu wa wilaya ya Kinondoni. Niko na meneja wa TANROADS hapa, nimekuja naye pale, engineer yuko umemwona hapo, na engineer wa TARURA. Wao ndio wasimamizi wa barabara kwetu hapa. Haijaishi hapo, nimewaita Twiga Cement waje na wenyewe. Nimeanza kufanya kikao kule ndani, nimekuja hapa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ajali eneo hili zinakwisha kabisa. Hauwezi kuzoea kivifo, haiwezekani. Haiwezekani. Na hatuwezi kuweka siasa chafu kwenye vifo vya watu, haiwezekani. Lazima nyeupe iwe nyeupe na nyeusi iwe. Ndugu zangu, katika hili nafahamu kiwanda kipo muda mrefu kinafanya kazi, na ajali hii inatokea si kwa magari yanatoka kiwandani peke yake, hapana, mpaka magari ya kawaida yameshaumiza watoto wetu hapa, sio ya kiwanda peke yake. Mimi kama mkuu wa wilaya nazungumzia ajali kwa ujumla. Kuna wengine wamegongwa, ni wafanyakazi wa Twiga Cement wamegongwa.
Na wamegongwa na magari ya wenzetu wa kawaida barabarani. Kuna wengine wamegongwa na bodaboda, watoto wetu. Jana tumempoteza rafiki yetu, mdogo wetu, dada yetu, mama yetu Sara. Hatuwezi tukachukua kawaida kawaida, haiwezekani. Ndio maana tumekuja ndugu zangu, kifo sio kizuri, ni sawa na sumu. Sumu haionjwi. Huwezi kusema na Mungu nionje sumu hii nakufa au sifi. Haiwezekani ndugu zangu. Ili jambo lazima tuwe moja kwa moja. Tumekuja hapa baada ya kuanza vikao vya ndani. Changamoto ni nini? Toka si mwaka 1950 si 60 yalikuwepo hapa. Barabara ilikuwa ni moja, watu wameongezeka. Leo Wazo ya leo sio Wazo ya zamani. Tuna kata 20 Kinondoni. Kata kubwa wilaya Kinondoni, kata ya Wazo. Hii inakwenda mpaka Mivumoni, mpaka Madale kule. Mnapakana kule juu na Boko kule juu vile hivi. Hii ni sehemu ya watu wengi. Na barabara hii baada ya serikali kuboresha, magari yameongezeka na ajali pia zimeongezeka. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Kinondoni sio Wazo peke yake. Kinondoni yetu ndio wilaya ambayo inaongoza kwa kazi kubwa inayofanya na kamanda wetu Mtatiro. Tumpigie makofi. Yaani makosa madogo madogo ya barabarani ambao trafiki wanayakamata kila siku ni zaidi ya makosa 900. Na hakuna wilaya inayofikia Kinondoni Tanzania nzima. Kila siku ya Mungu makosa wilaya ya Kinondoni zaidi ya 900. Na hiyo wanakamatwa na vijana wa kamanda wetu Mtatiro yuko hapa. Wapo kazini. Hata jana wakati wa ajali hapa hivi amekosa kosa trafiki pale. Nadhani mnafahamu. Anavuta magari huku limetoka huku, mkamwai ni wenyewe mkamwambia toka toka, akakimbia. Unajua alichanganyikiwa, alikimbia kabisa kuonekana tena. Ilibidi kamanda Mtatiro aweke watu wengine tena pale. Yule alikuwa pembeni kabidi asogee pale. Huyu kabiki saikolojia ndio hivyo tena, ni kifo ndugu zangu. Kifo hakionjwi. Lazima tukubaliane. Sasa makosa haya yanatokea Kinondoni, yale ambayo tunakamata sisi. Ikifika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kidogo, miundombinu ya barabarani inaharibika kuliko wilaya nyingine yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam, Kinondoni. Ndugu zangu, angalia sehemu za kumwagilia moyo za saa 24, zote ziko Kinondoni. Zote zipo Kinondoni. Wakifunga wilaya zingine wote wanakuja wapi? Kinondoni. Maeneo mengine yapo Wazo huku juu, kuna kelele nyingi nazisikia huku. Watu wanamwagilia moyo tu. RPC shahidi yangu si huyu hapa. Maana ndio halali. Ananiambia mkuu kuna Wazo. Wapi? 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 Ijumaa, Jumamosi, Jumapili miundombinu inaharibika ya barabarani na maisha ya watu yanapotea. Wito wangu kwa madereva, moja, usiendeshe gari ukiwa rangi ya dhahabu. Hata wewe tunakuhitaji. Kamanda yuko hapa. Magari yamekuwa yakikaguliwa barabarani. Sasa hivi kamanda kasikia, tutaingia kukagua kwa kule ndani. Na Twiga watoe ushirikiano. Na hilo halina mjadala. Hatuwezi kuona maisha ya watu yanapotea. Na kazi hiyo niwaambie, kamanda kaishaianza tayari. Tena alichofanya ameongeza watu. Kamanda, nakushukuru sana kamanda. Naomba tumpigie makofi kamanda wetu. Kwa ndugu zangu, ombi lenu mliotoa tumeanza kulifanyia kazi tayari. Na hatuwezi kusubiri kwa kweli hata kidogo. Maisha na uhai hauna. Tusizungumzie ati amekufa, haiwezekani, haipo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.